Uwanjani, kutoka uwanjani mpaka mmoja ashinde.
Ile ladha ya kusema hii ni nusu fainali imeanza kuonekana ama imeonekana katika mchezo huu, ujanja na ubunifu, lakini pia kwa namna ambavyo timu zote mbili zimecheza. Hii ni nusu fainali hasa, ina kila sababu ya kuitwa nusu fainali.
Anasema ni fainali kabla ya fainali.
Na wakati mwingine pia unasema kwamba mara nyingi nusu fainali huwa ngumu zaidi kuliko hata fainali. Ndicho hichi ambacho kimetokea wakati huu Rozi na Dunda
Wachezaji wa Simba kuonekana pale, wa Yanga hali kadhalika na wenyewe wamepumzika wakisubiri kwamba lazima apatikane bingwa. Uwanja wa Amani unapoonekana kwa juu, taa ziking'arisha uwanja wa Amani. Kwa utaratibu mapema ambao tulielezwa ni penalti moja kwa moja. Shughuli sasa imehamia kwenye matuta.
imekuwa tofauti, lakini kwa mujibu wa taratibu za michuano ya Kombe la Mapinduzi, semi final ama nusu fainali, basi ni mikwaju ya matuta, maguu 12 ya mtu mzima. Hapa sasa roho lazima ziwe zinadunda. Wanasema penati haina mwenyewe,
Hapo sasa unaanza kuchagua nani apige katika wale watano wa mwanzo, na waamuzi na wenyewe wakiandika pembeni. Shughuli kwa Daniel Agyei na Deogratias Munishi kujua nani anaweza akaibuka kidedea kwa kuinyanyua timu yake na kuipeleka mpaka fainali, wakianza na ile mikwaju mitano mitano. Baada ya hapo, kama kuna ulinganifu wa magoli, basi wataanza ile moja moja, piga ni kupige. Ukikosa boti mapema, Azam Marine Kilimanjaro 4 inakusubiri pale Gatini, ambao wasalimie Dar es Salaam. Ukishinda nakutana na Azam.
ambayo tayari ilishakata tiketi ya kwenda kucheza fainali na kujipa uthibitisho, ipo tayari ya kukutana na yoyote yule ambaye ataweza kuondoka mshindi katika mchezo huu.
Uwanja wa Amani ukionekana uzuri upande wa jukwaa A. Haruna anaulizwa vipi, tupige au tudake? Naona kamwangalia Deogratias Munishi yuko mbali, bila shaka wamekwisha kukubaliana katika masuala ya kupigana penalti Simba na Yanga katika uwanja huu wa Amani. Simba amekuwa na bahati hiyo, wakifanya hivyo mwaka 1992 kwenye kombe lile la Afrika Mashariki na Kati.
Baada ya kukamilika kwa dakika hizi 90, huku timu zote zikiwa zimeshindwa kufungana, hatua inayofuata sasa ni ya upigaji wa penalti
Mechi ilichezwa siku kama hivi leo, ikamalizika kwa sare ya goli 1-1, goli la Hussein Masha upande wa Simba na goli la Saidi Mwamba Kizota
tano tano na kuendelea mpaka mshindi atakapopatikana ambaye
upande wa Yanga kwenye mikwaju ya penalti ile.
Ilikuwa ni 5-6,
atakwenda kupambana na Azam kwenye pambano la fainali.
Simba wakipata mikwaju 6 ya penalti kwa wakati ule na Yanga wakiondoka na mikwaju 5 katika hatua ya fainali.
Yanga wakiendelea kushangilia, pengine wana imani kubwa na Deogratias Munishi. Simba wana mtindo wao mwingine wa kushangilia, si wa kelele nyingi, lakini wanaonekana kwa staili moja. Wanaonekana Kaweka mpira kaondoka. Hapa ni mikwaju mitano mitano kwa kila timu, akionekana senior assistant referee kagua kagua goli Gazali Kinduli. Haruna akizungumza na Deogratias Munishi, bwana tunakuamini sana. Simba akionekana kuungana kwa pamoja kwa umoja wao, wakitakia na kila laheri katika upigaji huu wa matuta. Historia itaendelea 92 au Yanga watavunja mwiko? Tunasubiria tuone.
Na ukweli kabisa katika hatua hii hakuna lawama ya moja kwa moja ambayo inakwenda kwa mchezaji kwa sababu wanasema mikwaju ya penalty mara nyingi huwa haina mwenyewe.
Mikwaju ya penalty kwa Simba na Yanga lawama zipo. Ukikutana na Chibe Chibindu au Mwidini Cheupe watakuhadithia kama kuna lawama au hakuna.
Dida mlinda mlango wa Yanga anaomba pale akisali kwa imani yake. Aggrey Daniel yuko pembeni. Nahodha wa klabu ya soka ya Simba Jonas Mkude ndiye ambaye anakwenda kuanza kupiga penalti ya kwanza lango la kusini mwa uwanja wa Amani.
Mkude anakwenda kupiga penalty kwa upande wa Simba ya kwanza kabisa. Dida akiwa kwenye milingoti ile mitatu, Mkude ndo anaanza kupiga. Jonas Gerard Mkude anakwamisha wavuni. Penalty ya kwanza Simba wanapata.
Penalty maridadi, onyesha ukomavu wa kitambaa cha Jonas Gerard Mkude. Alikuwa mtulivu, ametulia, ingawaje Deogratias Bonaventure Munishi alikwenda upande ule ule, lakini anapishana na mpira, yeye anakwenda chini, mpira unakwenda juu.
Upande wa Yanga anaanza mlinda mlango wa Yanga Deogratias Munishi Dida baada ya Mkude kuitokea Simba bao.
Kwanza mbali, lakini pia lilikuwa shuti kapishana nalo. Deogratias Munishi ndo anakwenda kupiga na yeye goalkeeper wa Yanga. Munishi anakosa. Deogratias Munishi anakosa penalty ile. Haya, uwanja wa Amani unatapika kwa shangwe. Daniel Agyei anaomba na yeye apige.
Kama alisimama hivi alikwisha kumpoteza, lakini almanusura miguu yake inanusuru dhahma ambayo ilikuwa inakwenda langoni kwake.
Method alikuwa anakwenda kupiga namba 5 wa Simba Method Mwanjale ameambiwa subiri. Daniel Agyei baada ya kudaka penalti ya golikipa mwenzake anapiga yeye.
Daniel Agyei ameomba na yeye apige na ameambiwa ipige.
Mlinda mlango wa Simba ndiye ambaye anapiga Daniel Agyei.
Haje anadondoka kimiani. Simba anapata penalty ya pili.
Ameamua kumjibu Deogratias Bonaventure Munishi pale pale, yeye amekosa, yeye ameukwamisha. Kama alisita hivi.
Historia kuendelea hivyo kwa Simba kwenye mikwaju ya penalty dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Amani. Tusubiri tuone. Simba amepata penalty zote mbili.
Na kwa mujibu wa jopo la makocha wamemteua James Otei man of the match ama star wa mchezo wa leo. Simon Happygod Msuva ndiye ambaye anakwenda kupiga penalti ya pili ya Yanga baada ya kwanza kukosa Dida.
Ni Msuva sasa anakwenda kupiga penalty ya pili kwa upande wa Yanga. Arudi mbali sana, pengine anajiamini hivyo, na mara kadhaa alikuwa mpigaji pia hata kwenye michezo ile ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mwamuzi Mfaume Al Nasoro anaona mambo yote yako sawa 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 sawa, piga. Kaamua kushusha presha kwanza. Msuva anapata penalti, zimepigwa mbili mbili, Yanga wamepata moja na kukosa moja.
Maridadi sana Simon Happygod Msuva Onyesha umakini wa kupiga penalty.
Libero ama kipa wa Simba Method Mwanjali Mzimbabwe ndio ambaye anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Simba akisalimiana na Simon Msuva.
Anapoteza kabisa mlinda mlango. Alipoondoka ndipo mpira ambapo umekwenda kutikisa kamba zile.
Wakati mwingine unatamani ungesimama pale pale. Method Mwanjale kwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Simba. Beki wa kati wa Simba Mwanjale anapangua golikipa. Simba wanakosa. Simba wanakosa penalti ile. Ehe. Yetu macho. Yanga wanakwenda kupiga penalti ya tatu na wao.
Kama alifanya haraka na Deogratias Bonaventure Munishi alicheza na alama za nyakati, alijiweka rehani kunusuru mkwaju wa Method Mwanjale na hatimaye anafanikiwa.
Thabani Kamusoko Mzimbabwe ndio ambaye anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa Yanga. Simba amepiga tatu, amepata mbili. Yanga wamepiga mbili, wamekosa moja, wanakwenda kupiga tatu. Thabani Kamusoko ndiye ambaye anakwenda kupiga.
Thabani Sikala Kamusoko anakwenda kupiga penalti ya tatu upande wa Yanga. Mwenzake Mwanjale toka naye Zimbabwe, yeye amekosa. Haya, tuendelee kushuhudia maajabu ya penalti 5-5. Thabani Sikala Kamusoko anapata 2-2 sasa. Wamepiga wote penalti 3-3, wote wamekosa moja moja, wamepata 2-2. Anaenda kumpa Shime Deogratias kwamba pambana.
Penalty ambayo imepigwa kwa ufundi mkubwa, licha ya mlinda mlango kufuata, lakini kulikuwa ni mbali mno kule. Alimuonyesha kabisa kwamba anapeleka huku, sasa kufuata ni hiari yako, naye alifuata lakini hakupata, mbali kweli kweli.
Mzamiru Yassin ndo anakwenda kupiga penalti ya 4 kwa upande wa Simba.
Simba wanakwenda kupiga penalti ya nne baada ya kupata mbili kukosa moja. Yanga wakiwa wamepiga tatu wamekosa moja, wamepata mbili. Mzamiru Yassin ndiye ambaye anapiga penalti ya nne kwa upande wa Simba.
Penalti ya 4 kwa Simba, Mzamiru Yassin yeye na Deogratias Munishi anaambiwa upige. Mzamiru anapata. Anapata Mzamiru Yassin penalti ile, na yeye anamsisitiza jambo Daniel Agyei kwamba jikaze baba.
Pigwa kiufundi sana penalty, aliteswa kweli kweli, ni mateso matakatifu, napotea namna ile.
Simba wameshapiga penalti nne, wamepata tatu. Yanga wanakwenda kupiga nne. Haji Mwinyi Ngwali ndiye ambaye anakwenda kupiga penalti ya nne upande wa Yanga.
Haji Mwinyi anakwenda kupiga mpira penalti ya 4 kwa Yanga. Beki wa kushoto jezi nambari 20 ndio anakwenda kupiga penalti ya 4 kwa Yanga. Anaambiwa ipige, naye anashusha presha kwanza. Gwali anakosa. Haji Mwinyi Gwali anakosa penalti ile. Anakosa penalti, anakwenda kupiga Simba wakipata na mpira unaishia hapo. Cheza maridadi ile, Daniel Agyei alipeleka kushoto na golikipa akaenda kule kule. Daniel Agyei.
Ndenge nini bana Kongo Abra Basela Bokungu ndiye ambaye anakwenda kupiga ile penalti.
Jean-Pierre Pesa la Bukungu ambaye amekuwa na mchezo mzuri sana siku ya leo, ndio amepewa jukumu la kumalizia.
Jafari Maganga mbunifu anaangalia anakutana na Yanga au Simba. Penalti ya tano, Kabasela Bokungu mzawa Ndenge nini Abra.
Atamalizia au la? Jean-Pierre Double B Pesa la Bukungu. Jean-Pierre Bukungu, chuma chikali moto, chuma chikali moto, chuma chikali moto. Jean-Pierre Double B Pesa la Bukungu.
Shamra shamra shangwe bashasha usoni. Simba wanaingia fainali, wanaendeleza rekodi yao nzuri katika upigaji wa matuta dhidi ya Yanga kama ilivyokuwa mwaka 1992, imejirudia tena 2017.
Mara ya nne wanaitangulia Yanga katika mara tano ambazo wamekutana katika uwanja wa Amani. Ilikuwa mwaka 1985 dhidi ya Muungano, ilikuwa mwaka 1992 David
Simba wanatinga fainali.
Wanasema historia kuiendeleza ni rahisi mno kuliko kuivunja, na ndicho ambacho kinatokea katika uwanja huu wa Amani Zanzibar.
Mkude Simba akipata penalti, Yanga akipata penalti 5 na leo pia katika Mapinduzi Cup.
Lakini pia unaamini ya kusema ya kwamba binadamu ana sifa mbili.
Simba ameshinda mara 4, Yanga mara 1 katika uwanja wa Amani.
Ile ya kwanza anaweza akasadiki asichokiona, lakini pia na akakataa kile ambacho anakiona. Ndicho ambacho kinatokea. Deogratias Bonaventure Munishi haamini hiki ambacho kimetokea katika uwanja wa Amani. Wanasema historia kuiendeleza ni rahisi mno, na ndivyo ambavyo wanafanya Simba katika uwanja huu wa Amani,
Kule kusini mwa Tanzania wanasema chuma chikoli moto. Simba hao fainali, wakishangilia wamebaki, maana boti ilikuwa moja kesho. Mashabiki wa Simba, wanazi, wanachama, furaha tele kwa upande wao. Mikwaju ya penalti, Yanga wakipata 2, Simba wakipata 4. Yanga wakiondoka kichwa chini, wanapoteza michezo miwili mfululizo wa kufungia kundi, lakini na huu hatua ya nusu fainali. Mashabiki wakiendelea kushangilia kweli kweli, walitegemea mpira na
na utaona ile uhalisia wa kusema hii ni nusu fainali.
timu za Karugira iko na wachezaji wa pande zote mbili.
Msimbazi wakiwa wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali, wanakwenda kukutana na timu ya AZAM FC. Na kwa hivi sasa niko na wachezaji, naona tayari upande wa Yanga wameshaingia mitini, lakini si mbaya, tunaye nahodha wa timu ya Simba Mkude, hongera sana.
Asante sana.
Mlicheza kuanzia mechi ya kwanza, hamkupoteza mchezo, nini siri?
Mimi naimani mwalimu ndio chacho maelezo ambayo alikuwa tumepata maelekezo yake ambayo kitu ambacho tunakihitaji. Kikubwa tumeweza kujituma mpaka kufikia hatua hii. Tumeweza kufanya clean sheet ambayo imeweza kutusaidia mpaka tunaingia finali hatujafunga hata mechi moja.
Unadhani kuwepo kwa timu moja ya kimataifa ya URA kutoka nchini Uganda, hii inaweza ikawa imeleta changamoto yoyote katika michuano hii au hakuna lolote?
Changamoto ipo. Kikubwa kilichokuwepo kwamba waandaaji wa haya mashindano wenyewe sikujua katika uandaaji wao ni kitu gani ambacho kimetokea kimeweza kusababisha kuweza timu moja. Lakini kikubwa kilichokuwepo wameweza kuleta changamoto kama hivyo, tumeweza kushindana mpaka dakika mwisho. Bahati kuwa kwao vile vile hakuweza kufikia hatua ambayo tumefika sisi.
Mkude, unadhani mashindano haya yanaweza kukuza soka letu la Tanzania bila kujali visiwani wala bara?
Mimi na imani kilichokuwepo kwamba uandaaji wa mashindano haya, nadhani kuna kitu ambacho wamekiona mpaka kuamua kuandaa mashindano. Kilichokuwepo kwamba wanaweza kuwapa changamoto timu za Zanzibar na timu za bara ambazo zinajiandaa kwa ajili ya ligi na sisi ambao tuko kwenye ligi. Nadhani kama ligi ambazo wiki mbili hizi zingeweza kusimama ligi, isingeweza kufika kwa sababu imeweza kusaidia kufanya kama vile ni mazoezi mojawapo vile vile kuweza kusaidia kwenye ligi kuu ya bara.
Watu sasa unawaambia nini wadau wa Simba kuelekea katika mchezo wa mwisho ambao mnakwenda kukutana na AZAM FC?
Mimi kauli mbiu yangu ni ile ile. Naomba mashabiki waendelee kusupport kwa sababu bila wao hatuwezi. Nadhani kilichokuwa Simba ili iweze kutimia, mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji ambao wanaweza kuunda kitu kimoja ambacho kwa Simba. Naomba izidi kusupport ili tuendelee kufanya vizuri.
Nikutakie kila la heri.
Asante.
Naam, tumeweza kusikia upande mmoja wa nahodha Jonas Mkude, upande wa Yanga nafikiri ni kwa sababu ya kuweza kutolewa katika michuano hii wameweza kuingia mitini, lakini si mbaya, wewe mwenyewe umeweza kutazama soka na umeweza kuona dakika 90. Tuwatakie kila la heri AZAM FC na Simba Sports Club katika mchezo wao wa mwisho ambao watakwenda kukutana Januari 13. Mimi ni Timzo Karugira, nikurudishe kwake Pasco Kabombe aweze kumalizia matangazo yetu kwa siku ya leo.
Shukrani sana Timzo Karugira.
Na takwimu kwa dakika 90 zikionyesha hakukupatikana goli ndani ya dakika hizo. Mashuti yalolenga lango ni 4 kwa Simba, 3 kwa Yanga. Mashuti ambayo yamekwenda nje 2 kwa Yanga, 3 kwa Simba. Yanga wakipiga kona 3, Simba wakipiga kona 7. Faulu mara 22 kwa Yanga, 14 kwa Simba. Yanga wakiotea mara 4, Simba mara 2. Kadi 2 za njano kwa Yanga na 1 kwa Simba. Hakukuwa na kadi yoyote nyekundu katika mchezo huu. Yanga wakati huu akipitwa umiliki wa mpira wenyewe akimiliki kwa asilimia 46, Simba asilimia 54, wakibadilika katika kipindi hiki cha pili. Mazingira ya uwanja yakionekana, mandhari ya uwanja kwa juu. Ni penati 2 kwa 4 ambazo ndio zimeamua matokeo haya. Mwenzangu alikuwa ni Ahmed Hassan, mimi ni Pasco Kabombe nikikwambia tu chuma chikoli moto, Simba fainali dhidi ya Azam mpaka sita fainali. Bye bye.